Ndio udugu.
Sasa nimeenda kwa Taff Chuma. Nikamkuta Taff Chuma na mkewe. Mkewe kakaa anajipodoa, Taff Chuma aoshe vyombo, apike, adeki, hadi gengeni aende.
Ikawaje? Niambie pale kwenye udambu udambu udugu.
Shoga niulize ikawaje tena? Na hisi bala langu nalijua. Tena naliasa. Nilimfanyia shengesha. Hey.
Usingegombana naye.
Mbona mkewe kaeka chata kwangu mimi ya kunichukia? Nesi unanijua vizuri.
Usingegombana naye. Yule karogwa Taff Chuma sio kuosha vyombo, sio kufua, sio kudeki. Mtaa mzima huu unamjua Tafu yule karogwa, yule tulikuwa tumtoe kwenye uchawi. Upo udugu?
Sikiza nikwambie. Wao wanasema hivyo kwa vile ule bwana sio wako wewe. Sikiza nikwambie, mimi niloibiwa bwana, yaani siwezi nikalifumbia macho hata kidogo. Si unanielewa?
Sasa hapo kugombana unakosea.
Hey.
Umeelewa? Hapo Taff Chuma yule tumtoe kwenye uchawi, yule karogwa. Kwa hiyo hapo cha kufanya tufanye mpango tumtoe kwenye uchawi Tafu awe wako. Au hutaki kuwa wako udugu?
Sikiza nikwambie shoga yangu, mimi kutaka kuwa wangu nataka sana. Ila mpaka mipango yako ya kitiki, yani wale wanaweza hata watoto wakazaa 4 6, wanaweza kazaa watoto. Na mimi naona nini mambo wakati tunaenda na wakati shoga yangu, muda.
Sasa hapo unapogombana naye ndio unapokosea, kwa sababu utawekwa ndani mapema kwa taarifa yako kama hujui.
Sikiza nikwambie, mimi sijali kuwekwa ndani. Ila shoga wewe shahidi.
Kugombana acha.
Hatua kwa hatua shoga yangu napigana naye. Yaani sijali. Si unani, yani yule, yani nitahakikisha Tafu anakuja, yani anarudi mikononi mwangu namweka hapa.
Sasa udugu, ukiingia kwa kugombana Tafu umpati. Utawekwa ndani mapema udugu, kwa kugombana sio. Kwa taarifa yako yule yupo kwenye uchawi. Tufanye tu mpango atoke kwenye uchawi Tafu awe wako. Lakini ukipigana jela inakuhusu.
Huyo mganga wako alimpatia wapi wa kumloga Tafu?
Jamani, wewe kutoka kokote mganga wako umemtoa wapi? Ah, za asubuhi kwanza, sio za asubuhi, sio ni mchana, sio ni jioni. Ah, tusalimiane kwa.
Achana na salamu. Ujue kila mtu ana shauku mtaani, hata mimi mwenyewe nina shauku hapa mtaani. Yaani kwa mtu kama yule machepele machepele from nowhere tu anakuja anatulia. Hivi mganga ulimpata wapi? Wewe niambie tu kweli.
Hey, jamani. Yaani hapa ndipo hapo ninapozidi kujua maadui zangu walikuwa ni wangapi. Kipindi mume wangu anahangaika kwenda kwa mke mwingine, kwenye michepuko, kwenda siku kina nani kina Zuko. Wewe hayo hamkuyaona kwamba amelogwa. Sasa hivi baba watu kaamua kutulia nyumbani. Amekaa, tunashirikiana kwa upendo, ananisaidia kazi. Hapa ndo uchawi umeanza. Kwa hiyo mimi ni mchawi na mlogo yule baba, sio kwamba ananipenda, sivyo?
Hakuna kama tunasaidiana, labda mwenyewe kuna mtu labda namtamani huyo mganga ningempata huenda akanisaidia. Kwa hiyo sometimes labda tushirikishane yani kwenye mambo kama
Mbona kabla hapo hujataka ushirikiano kutoka kwangu? Sasa hivi ametulia ndo anataka ushirikiano. Sikia nikwambie.
basi achana na hayo, ngoja kwanza. Unajua kuna kitu mimi nataka
Sijamaliza pointi yangu. Wanaume wote malaya.
wote au
Dada yao ni ile pale. Umweke kiganjani, namweka mapajani. Sijui kama unanielewa. Ah, sema hiyo issue yako, nataka kuniambiaje?
kuna issue muhimu nataka nikwambie. Unajua mimi nakukubali sana.
Hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Sasa hivi hapo umetoka kunishutumu mimi ni mchawi na mloga nani? Tafu. Sasa hivi wewe tena unajileta tena. Lesi ndo nitakuumiza kabisa, nitakuua kabisa, nitakuburuza wewe.
Mimi hata ukiniloga nikitembea uchi kwa ajili yako mimi nakukubali. Kwa jinsi ninavyokupenda.
Jamani, hebu sasa kunichekesha. Alafu wewe sikia nikwambie.
Yaani nisikize, yani mimi nimepanga ni siku tu nikukamate sehemu nzuri nikwambie, na hizo sehemu ndo hapo.
Hebu wewe ulikuwa jamani, wewe usitaki nicheke huko barabarani. Wewe una miaka mingapi kwanza?
Ah, umri hata wachezaji mpira wanadanganya rafiki yangu. Yaani kuhusu umri wewe achana nao.
Lakini sio type yangu kwa kweli. Maana hata watu wakiniona jamii itanielewa kabisa. Hata kama ndio si ndo nakufanyaje yani.
Hapo hiyo sunna ambayo hiyo sunna watajua wenyewe tu.
Nitakuwa nakubemenda. Sema ya Mungu. Kwa hiyo umejilipua.
Haki ya Mungu tena. Yaani mimi nimezama wote wote.
Mama, ila anyway. Una hela?
Ipo tu, hela zipo tu. Yaani ukikubali, yaani nipo tayari hata nikalii.
Ndio ujisanchi sasa, hela zipo wapi? Nipe hela uone. Mimi kuitika kwangu ndio ni sawa na hapana vyote vinakuja. Kwa hiyo nipatie pesa uone.
Ni kama shilingi ngapi?
Hebu nipe 150,000 hapo kwanza.
Kwa uzuri wako lakini
Mkalipe kwanza kodi afu nje akili yangu ikae sawa nje tuongee.
kumbe unadaiwa kodi afu niambie. Kwa hiyo jibaba linakaaga tu kule hata ila kodi halipi.
Unaona unavyotoa ujinga. Hapo nimekutania tu ushaanza kuingia.
Sasa nisikize basi.
Niache.
Sikia basi.
Nini?
Hiyo hela mimi nakupa shilingi ngapi?
Ndio nishakwambia.
Da. Basi sikia nakuja basi.
Wewe, acha mambo yako wewe.
Wacha eh. Kama mtoto wa kidigo.
Alafu unajua mimi siku ile sijapenda kabisa kitendo ulichokifanya. Umekuja nyumbani na unajua kabisa mimi nina mke wangu nimeoa. Umeanzisha vurugu. Bahati nzuri nikaongopa pale nikajifanya wewe ni ndugu yangu, mdogo wangu. Kwa nini lakini unafanya vitu ndo kama vile?
Hivi kwa hiyo unataka nifanyeje? Alafu sikia, kila kitendo yani cha mimi na pambe zangu kutoka kwetu kuja mpaka pale kwako. Kuongea vile kiustaarabu tumekuheshimisha sana. Kwa natakiwa tushukuru. Maana tungeanzisha shengesha letu. Asingekaa mtu pale. Alafu sikia, uwe mwanamke wetu, yaani uwe mwanamke wako, si hatumuogope hata kidogo. Alafu hata hapa hajai, si unatuelewa. Alafu kama umechanganyikiwa na rangi nyeupe, si ungeniambia hata mimi Tafu, jamani rangi nyeupe dukani zinauzika jamani, na mimi ningepaka eh? Ile rangi nyeupe sitaki kuchanganya eh. Ndio nifunge nguo yangu maana vizuri, yaani nasogea vizuri. Alafu sikia Tafu. Yaani tangu mmoyo iko kuja na mke chako kinajifanya kina rangi ya mtume. Kina kufanyisha mikazi, sijui nasikia mpaka magengene wanaita. Mbona mimi Tafu kipindi upo na mimi nilikuwa sikufanyii hivyo, nilikuwa nakufanya kama mtoto uliozaliwa leo. Yaani wewe mpaka yani kiasi cha kwamba ukitaka kwenda chooni mimi saa ingine nakuweka mpaka ndani ya beseni, lakini ona umeenda kwa yule mweupe kama miguu yako kwa kizungu. Ona anavyokufanya kama house boy. Hivi Tafu unajisikiaje? Si bora urudi kwangu.
Sikiliza, mapenzi yangu mimi na wewe yalishaisha toka zamani. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Hebu niache mimi nitulie na mke wangu, usinifanyie hivi bana.
Na mguu ukija kwako siku nyingine uogope, maana tutakufanyia kitu mbaya, si unatuelewa?
Tena una bahati ile siku hatukuwepo, laiti kama tungekuwepo. Hey.
Wewe na tukwepo kweli, yani tungekwepo huyu. Mbona angetukoma jamani?
Angeliona shengesha letu likoje yani.
Muone pale. Ovyo, afu sasa unamlealea huyu. Wewe vipi afu unachelewa wewe?
Sikiza nikwambie, yule atarudi kwenye utawala wangu.
Si hapo sasa hapo ndo nakubali.
Na si mnanijua pambe yenu.
Kabisa tuko pamoja na wewe.
Lele lele.
Tuondoke kwanza.
Mnakwambia sasa kumkea bwana.
Karibu shoga yangu.
Asante za kwako.
Ika huko unapotea unapotea. Hivi uko Buza hii kweli?
Nipo udugu wangu hapa hapa Buza.
Buza hii.
Hii
Makubwa. Kumbe Buza na kicha watu.
ificha watu wapi shoga yangu? Majukumu tu.
Majukumu gani utoto wote unaokuona na wewe una majukumu wewe?
Wewe hujani, yaani wewe hujajua tu. Ungejua hata usingeongea.
Hey, hakika. Na hivi una majukumu. Haya mama na majukumu yao. Haya ambie.
Yaani nimetoka huko, ukiona huu mguu kwangu mimi hapa udugu wangu, ujue kuna jambo.
Jambo.
Yaani kuna jambo zito. Nikasema ngoja nikamuulize udugu wangu salama, maana kila ninapopita salama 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 salama. Nikasema huyo shoga yangu naye anafanya nini, ndo mambo gani? Ngoja nikamuulize.
Salama mimi, salama Jabiri.
Wewe hapo salama Abuza.
Hakika. Haya niambie.
Ah, yani udugu wangu ninaposikia, ila mimi sina uhakika huyo shemeji yetu huyo mumeo, nasikia anapika anafua sijui kama anaenda sokoni, anaenda sokoni. Yaani huyo mwanaume wako Ipo kiganjani kwako. Yaani mimi hata sielewi, nikasema mimi ngoja tena nikamuuliza udugu wako kamfanya nini?
Haya maneno ya wakosaji tu. Ukitaka kujua kamfanya nini itakuumiza akili. Ila kwa kweli sawa, wanadamu wana dogo, mkipenda na shida, msipopenda tena shida. Japo namshukuru Mungu kwa sasa. Nilipomweka nafurukuti.
Sasa udugu wangu, au ngoja nikuulize kitu. Au umemtafutia mganga mpya nini?
Na wa zamani unawajua?
Ngoja niulize maana mimi alivyokuwa zamani. Hatuwezi hata tukaongea.
Kumbe unamjua alivyokuwa zamani.
Namjua.
Hey, maana ingekuwa penseli kila ukiandika unachonga. Ndio sasa imebaki na ufuta.
Nilikuwa nakuonea hadi huruma maana ungeleta magonjwa humu ndani kwako.
Wewe acha tu. Kwa sababu nimemdhibiti, nimembana. Hachezi mbali. Kupika yeye kila kitu yeye, mimi kwa raha zangu.
Kwani basi na mimi
Mimi tu kupaka rangi kufanya yeye hivyo yani.
kwani hata mimi naona kwani na basi na mimi usinipeleke jamani udugu wangu.
Umeanza.
Sio nimeanza ndio nakwambia kitu serious.
Nenda ndani kachukue juisi kunywa, maneno yote shushia yaende tumboni. Habari zingine achana nazo. Hebu nenda.
Ila shoga yangu umenikosha.
Unajua leo nimeenjoy sana. Yaani zaidi ya matarajio.
Acha mambo.
Kweli. Yaani wewe feel
Hivyo. Asante. Niambie.
vile viuno vilivyoanguka pale, unajua nikivikumbuka fuse kabisa.
Sasa mbona mngekuja kuniambia usiniambie kule mambo haya?
Utamu baadaye utamu.
Wewe. Acha mambo.
Vipi lakini siku nyingine vipi tena?
Sasa hiyo siku nyingine utaipanga wewe, sio mimi tena.
Yaani kama nitapanga mimi hata kesho.
Maana aliye-enjoy ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio utapanga siku.
Kwa hiyo uje
Kwa kiasi chake sio mbaya.
kweli.
Maana kimwili chenyewe hicho kisha kikwida hapa hivi.
Basi fanya uachane kabisa na
Mchana na.
achana naye mbavu.
We. Yule si ndio wifi yako yule?
Kumbuka
Ndiyo ndo yule.
Yule si ndio mke wa chuma jamani?
Unajua?
Fanya bobozo mwenzie, anamwoshesha vyombo, anampikisha, baada hapo tena anamsaliti kumchiti juu.
kwanza niwashukuru kwamba sikilizeni.
Huyu mwanamke wa hovyo.
Niwashukuru kwamba mmeshalitambua kwamba kaka yenu anaweza kufanya kazi zote. Na bado sio kufanya kazi tu, bado ataniogesha. Nyie kinachowauma nini hasa?
Kwanza futa kauli ya kaka, sio tulikuja tu kwa mbwembwe.
Hebu ngoja kwanza, wewe nikuulize swali wewe. Mbona kama unaongea sana kama vile Tafu anakuuma sana? Wewe sijakusoma, sijakuelewa sana yani.
Makubwa.
Sasa usilolijua tu. Tafu mimi ni mpenzi wangu. Sijui unanielewa? Tena mpenzi wangu mpenzi haswa.
Mwambie vizuri akusikie.
Na katika wanaume wangu wote, yani aloiba moyo wangu kautia na loki kabisa. Tafu chuma.
Yaani hawa bwana.
Wewe Tafu wewe na wewe kinda wewe. Wewe kinda Tafu wewe na wewe bado una mavi ya shingo. Hebu shika hii simu kwanza ni mshenzi.
Eti kinda, ungejua anaambia mpo
Wewe ni mshenzi wewe.
Wewe unatuchukuliaje?
usingejua kama kinda. Amchukulia poa, unavyotaka sisi tunataka.
Sema kweli.
Njoo tukushakaze.
Tena wewe ndo nakutaka sasa.
Na mimi nakutaka vile vile, mwenyewe
Wewe ndo nakutaka wewe.
Sikizeni, amna.
nakutaka.